Winfrey Owino, KTN.
Na Rais William Ruto anaendeleza msukumo wake wa kuzitaka kura za ukanda wa magharibi ya taifa akitumai kupiga jeki azma yake kwa kurithi maeneo yaliyo ngome ya kisiasa aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga. Rais leo hii alikamilisha ziara yake katika kaunti nne za magharibi akiwavutia kwa ahadi za maendeleo ya kima cha shilingi bilioni 21. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Eneo la magharibi ya Kenya limetajwa kuwa kitovu cha siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikiarifu msukumo wa wahusika kwenye uchaguzi huo, akiwemo Rais William Ruto ambaye anamezea mate kuzirithi ngome za aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ili kumpiga jeki kutetea muhula wake wa pili.
Muli balamu, musangalile.
Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, Rais Ruto alipigwa jeki na kura za Mlima Kenya, ila tofauti kati yake na mgombea mwenza Rigathi Gachagua zilizosababisha kung'atuliwa mamlakani kama naibu rais ziliibua mkwaruzano na kuzima ushawishi wa Rais Ruto katika eneo la Mlima Kenya. Hatua inayoarifu wandani wa serikali ya Kenya Kwanza kutafuta uungwaji mkono maeneo mengine ili kuziba pengo hilo la kura.
Mimi nimejipanga kwa sababu hii nchi haiwezi kuendelea kuwa ni nchi ya umaskini, nchi ya watu kukosa njaa, hakuna kazi, barabara ni si nzuri, stima ni kidogo. We cannot, hatuwezi kuendelea hivi.
Kama governors wa Western tumekubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutakuunga mkono na tuko kwa broad based government.
Na Raila amekuacha mahali, amekuacha na Mheshimiwa William Ruto.
Kiondoka kwa Ruto, hawa ndugu zangu watashikilia hapo sawasawa, mtakuwa mkilia machozi huko nje.
Mimi nitakuwa sasa director ya two term, na usitishwe na vijana dogo dogo.
Our quest to work with you and to lend you support is both unequivocal and unconditional.
Ziara ya Rais Ruto magharibi ya Kenya ikiwa ya pili mwaka huu, hali inayoweka wazi umakini ambao wadau wa Kenya Kwanza wameuwekea eneo hilo ambalo pia limevutia upande wa upinzani kupitia chama cha DAP Kenya.
Na wewe unakuja kutuambia tutoke kwa meli tuende kwa kanu. Nyasaye akukonye banda vitu.
Kwenye ziara hii, Rais Ruto ametoa ahadi za maendeleo chungu nzima, mengi kupitia miundo msingi ambayo itagharimu takriban shilingi bilioni 21. Aidha, ameahidi kuwa serikali kuu itachukua usukani kwa ujenzi uliosita wa hospitali ya Kakamega Level 6 kwa kutengea shilingi bilioni 1.
Sasa hii hospitali kwa sababu ni kubwa, aniwachie, inatoshana na mimi, nitengeneze, nimalize, ndio watu wa Kakamega wapate hospitali level 6.
Hapa Kakamega nitakuwa mstari wa mbele ili viongozi tutembee pamoja.
Jeff Kirui, KTN.
Na mtazamaji, ni kurejeshe huko Tanzania, video na ushahidi unaojitokeza sasa.